Maandiko yatuambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 ule mstari wa 19 ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuumba wanyama, na alipomaliza kuumba wanyama akawachukua wanyama hao wote akampelekea Adamu, na akaambia Adamu ya kwamba kila jina ambalo utaweza kuliweka kwa mnyama litakuwa ndilo jina lake. Naye Adamu akaweza kuwawekea wanyama majina, na kila majina aliyoyaita ilikuwa ndiyo jina. Lakini baada ya Adamu kuweza kuita wanyama majina, hakuweza kupendezwa na mnyama hata mmoja. Na alipomaliza akaweza kuendelea kuwa na upweke. Nataka ujue kwamba wanyama wale walioumbika na Mungu katika shamba la Eden walikuwa ni wanyama wazuri, wanyama wenye afya. Lakini Adamu hakupendezwa na kila mnyama aliyemwekea jina ambaye alitengenezwa na Mungu. Lakini nashindwa na dunia ya sasa. Iwapo mwanadamu wa sasa, ukiangalia huku nje kuna warembo, wasichana wanatembea usiku na mchana wanatafuta wanaume, lakini unapata katika nchi ambayo imejaa wanawake, mtu ameweza kuita mnyama ambaye Adamu alimuita mbuzi, mtu amemuita mwanamke na anamfanya mwanamke. Nataka nikuulize swali, kama wewe ungekuwa katika shamba la Eden, wewe ndiyo Adamu, kama saa hizi unaweza kuacha wanawake na ukaweza kulala na mnyama na kondoo au mbuzi au ng'ombe, nataka nikuulize, kama ungekuwa katika shamba la Eden na wanyama ni wanono, ungelala na wanyama wangapi? Hiyo ndio swali. Na hivyo ndio nitakiwa ujue kuna roho ndani yako ambayo itaweza kukuua. Na ndio nataka niwaambie kwamba watu bado hawajakufa, maana maasi yamezidi. Watu wanaacha kitu kinachopendeza. Adamu aliita mbuzi, wewe unaita mwanamke. Adamu aliita ng'ombe, wewe unaita mwanamke. Na paka unaona mtu anaficha mbuzi, unapata mtu na mbuzi msituni, hata ameficha kwa shimo, amepeleka kwa nyumba, anaifanya mke. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna roho. Nataka nikusaidie mpendwa, katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, ina maana kusema kwamba tunapomwamini Mungu tunakuwa kiumbe kipya. Usipomkimbilia Mungu mapema mpendwa, roho yenye uko nayo ni ya mnyama na itakumaliza, hautakuwa na uzima. Nataka ukaweze kuendelea na maandiko haya katika sehemu ya pili ambayo tunazungumzia roho ya Mungu na roho ya mnyama. Ni jinsi gani unaweza kutoka katika roho ya mnyama ukaweza kupata roho wa Mungu, nawe ukuwe mwanadamu, ili upate mwanadamu ukaishi na yeye.